Agizo hilo limetolewa na makamu mkuu wa chuo cha Dodoma Profesa Lughano Kusiluka na kisha kusisitizwa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka wakati wa uzinduzi wa kamati ya kupokea, kuchunguza na kisha kufanyia kazi malalamiko kutoka kwenye jamii zinazozunguka mradi huo, ambapo amesema mradi ambao unatekelezwa na mkandarasi mzawa hautakiwi kukwama, kwani ukikamilika utakuwa chachu ya maendeleo mkoani hapa.
Tunatamani tutayarishe wataalamu watakaotufikisha huko, na ninyi ni sehemu ya wale ambao mmepata fursa ya kuhakikisha kwamba wataalamu hao wanapatikana. Kwa hiyo ninawaomba sana kwa niaba ya Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma, wenzetu ambao mko Njombe, ambao mko karibu na mradi, mtusaidie kufuatilia kwa karibu mradi ishe kwa wakati, vijana wetu wasome na Njombe iendelee kung'ara.
Tukimaliza chuo kikuu kikikamilika, kwanza Njombe tuna idadi ya watu wachache, kwa pia chuo kitatuletea population, tutakuwa tumeongeza taasisi za elimu ya juu kwenye vile vigezo vya kusababisha halmashauri ya Njombe iweze kufikia kiwango cha kuwa manispaa. UDOM itakuwa na mchango mkubwa kwenye vile vigezo. Kwa hiyo sisi tunatamani kuona kwamba mradi huu unamalizika.
Mkataba tuliosaini tarehe 15, tarehe 12 mwezi wa 5 ulikuwa na thamani ya bilioni 17 milioni 114, na mkataba huu unahusu kujenga miundombinu ya msingi 6.
Mara baada ya maagizo hayo, Dickson Mwipopo ambaye ni mkandarasi wa kampuni ya Dimetoclasa anasema ana uhakika atamaliza mradi ndani ya wakati kwa sababu hadi sasa mradi upo asilimia 15 na kwamba ili kukimbizana na wakati wameanza ujenzi wa majengo 6 kwa wakati mmoja.
Maliza ndani ya muda, na ndio maana timu kubwa iko hapa. Tumeamua kufanya kazi usiku na mchana, lakini tumeongeza manpower kuwa kubwa ili kazi yetu iweze kwenda haraka kwa sababu ya ishu ya hali ya hewa pia kwenye mkoa wetu wa Njombe, kwamba mwezi wa 12 mvua ikianza kunaweza kuwa kuna ubichi mkubwa sana na mvua huwa hazisimami mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo naamini structure mwezi wa 12 tutamaliza na baada ya hapo tutaingia ndani.
Baadhi ya wajumbe wa kamati ya malalamiko ambayo imezinduliwa kwa ajili ya kushughulikia malalamiko ya makundi mbalimbali eneo la mradi, akiwemo Ruizo Mgeni, mwenyekiti wa kamati, wanasema wanakwenda kufanya kazi ipasavyo ili mradi ukamilike kwa wakati, huku akieleza manufaa yake utakapokwisha.
Tutafanya kama vile ambavyo tumeagizwa na tutatekeleza hasa zaidi sana kuwashirikisha wananchi na wakati fulani kusikiliza kila lalamiko ambalo litakuja.
Tulikuwa na uhitaji sana wa muda mrefu sana. Kwanza watoto wetu wamekuwa wakienda mbali sana kielimu. Chuo kuwa jirani pia itatupunguzia gharama kwa wazazi wengi.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.